Kusoma huu mstari wa Galatia 5:22, nami nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni tunda la Roho ambalo lina vipengele kama nilivyosoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitaenda kusimama katika kipengele kinachohusu furaha. Haleluya! Kipengele kinachohusu furaha. Kabla ya kuendelea, niseme jambo hili kwamba dunia tulionayo leo inatafuta furaha. Wakati mwingine furaha hii inatafutwa kwa gharama nyingi, maana tunaona watu wanatoka mahali wanaenda mahali pengine kwa ajili ya kuleta furaha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikiangalia wakati ninatafakari andiko hili linalotoka katika kitabu cha Wagalatia, nikakuta kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea duniani, ijapo ni kwa nje, lakini ni sehemu ya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua kwamba ni sehemu ya tunda la Roho. Kwa nini? Kwa sababu leo utasikia watu wanasema kwamba wamepelekwa watu wa kuleta amani katika vita fulani au katika nchi fulani ambayo haina amani. Nikagundua kwamba hii ni sehemu ya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua leo viongozi wa nchi nao wanatafuta watu waaminifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kilichopita tulikuwa na rais ambaye akikuta wewe sio mwaminifu, kazi yake ni kutumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa miradi uisimamie na pesa zimetoka serikalini, hujafanya hivyo. Huyo rais kazi yake alikuwa ni kutumbua tu. Haleluya! Kwa nini? Limekosekana tunda la uaminifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana utagundua kwamba hii tunda la Roho, hizi sehemu za vipande vya tunda la Roho vinahitajika maeneo mengi. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia kipengele hiki ambacho nilisema nitasimama nacho kinachohusiana na furaha. Hivi duniani si kuna siku ya furaha? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii si kuna siku ya furaha? Hiki nacho nikagundua ni kipande cha Roho Mtakatifu, ijapo wao wanavitafuta kwa nje, lakini ukweli ni kwamba ni kipande cha Roho Mtakatifu kinahitajika kutenda kazi. Bwana asifiwe sana. Nikagundua ya kwamba kuna mataifa ambayo yanaongoza kwa furaha. Kuna mataifa yanafuata furaha, yanafuata kwa kuongoza kwa furaha. Kuna mataifa yanaongoza nayo kwa kufuata furaha. Kwa nini? Kwa sababu furaha ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo tunaweza kupata furaha kutokana na vitu tulivyotendewa. Nilikuwa siku moja kabla hizi simu hazijasambaa sana au hazijaenea sana, nikakutana kijana mmoja ambaye alikuwa ameenda kwenye internet, alisikia matokeo yametoka ya kidato cha nne. Yule kijana wakati anapekua akakuta jina lake ya kwamba amepata division 1. Nikasikia akaruka, akashangilia, akapiga simu, akamwambia mama, niandalie zawadi kubwa, baba, niandalie zawadi kubwa. Nikakuta hiyo nayo ni furaha ambayo watu wanaitafuta. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha nyingine inaweza kuja kwa jinsi ya kile ambacho ulitazamia kukipata kwa muda mrefu, Siku isiyo na jina kikajidhihirisha ukakipata, hiyo nayo nikagundua ya kwamba ni furaha ambayo inatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lakini nikagundua hizo zote ni furaha za nje. Kwa nini nikagundua ni furaha za nje? Kwa sababu zina muda. Unaweza ukapata furaha leo, lakini kesho ukahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na rafiki yako ambaye una furaha naye, unaongea naye vizuri, lakini ikafika siku ukatamani kupishana naye kwa njia nyingine, kwa sababu hizo ni furaha za muda mfupi. Haleluya! Lakini tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha utangulizi wetu, katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule wa 4. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafilipi 4 sura ya 4, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya! Kwa hiyo tunaona furaha hii ambayo inapatikana katika Bwana haitakiwi kuwa ni furaha ya muda mfupi, bali inaonekana kwamba ni furaha ambayo inatakiwa kudumu siku zote. Haleluya! Maana yake uwe una chakula, uwe huna mavazi, iwe huna pesa, iwe huna nyumba nzuri, iwe huna watoto, uwe uko kitandani, bado furaha hii ya Roho Mtakatifu inatakiwa kuonekana kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nikagundua ya kwamba hii ni tofauti, hii furaha ni tofauti na ya ulimwengu huu. Furaha ambayo iko katika Roho Mtakatifu ni tofauti na furaha ya dunia hii. Furaha hii haina mwisho. Sema amina. Sema haina mwisho. Hii ndio furaha tunayoitafuta, na hii ndiyo ambayo shetani amewafunga watu wasijue ya kwamba hii ndio ya thamani kubwa kuliko hii ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaishia mikononi mwa Mungu? Kwa nini tunaishia mikononi mwa Mungu? Kwa nini furaha tunayoitafuta inatakiwa iwe ya kimungu? Jibu ni rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu ni rahisi. Kwa nini tunatafuta furaha hii ya milele? Kwa sababu Mungu wetu yeye ni wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi vinaweza kubadilika, majira yanaweza kubadilika, dunia inaweza kubadilika, wafalme wanaweza kubadilika, lakini tunapoambatana na huyu Mungu, furaha yetu inakuwa ya milele. Ndio maana utakutana na mtu yuko kitandani, yuko kitandani anaumwa, alafu wewe ambaye ni mzima umemtembelea hospitalini. Unapofika hospitalini, baada ya wewe kumwonea huruma kwa sababu yuko kitandani, anaanza kukutia moyo wewe ambaye umeenda kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajiuliza huyu mtu ni wa namna gani? Ni kwa sababu furaha ya kimungu iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilisoma habari za Paulo. Ndugu zangu, Paulo alipitia mateso mengi. Paulo alipitia mateso mengi. Paulo alipitia katika vituo vingi vya sheria na kuhojiwa. Kwa nini mnafanya mambo haya? Kwa nini mnahubiri habari za huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kifungo chake anawatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia msivunjike moyo, furaha yenu isiondolewe na kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Yuko katika kifungo, yuko katika kifungo, yuko katika mateso, yuko katika gereza, lakini bado anawatia watu moyo kwamba furaha yenu isiondolewe na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kipande cha Nataka nikwambie wewe utakuwa mwalimu wa wengine. Sema amen. Utakuwa mwalimu wa wengine waliovunjika moyo. Utakuwa mwalimu wa wengine waliokata tamaa. Utakuwa mwalimu wa wengine waliovunjika moyo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kuja kwako hapa, kuna wengine sasa hivi wako pale nyumbani, inawezekana kuna mambo yamemuumiza ndani yake, hatamani hata kuwepo katika kusanyiko la wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile furaha ya kimungu, furaha ya Roho Mtakatifu imeondoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nani ambaye ataenda kuwarejesha? Ni mimi na wewe tutakapotambua hiki kipande cha furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi na wewe tukatupilia mbali mengine, tukatupilia mbali dhihaka, tukatupilia mbali maumivu ambayo tumeyapata kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, tukaenda na furaha ile ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ni muhimu sana kutambua hayo, watu wa Mungu. Ni muhimu sana kutambua kipande hiki cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ili kipande hiki kifanye kazi vizuri, kuna mambo hutakiwi uyaweke ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nilisoma Biblia mahali pengine panasema hivi: wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowauzi. Wajua si jambo rahisi, si jambo rahisi sana kabisa. Yaani adui yako ambaye anakutesa, wakati mwingine umesikia fununu ya kwamba huyu yamkini ni mchawi, na unaona mambo yako hayaendi vizuri, hey, uanze kumpenda tena. Wakati mwingine haiji akilini. Kinachokuja mara moja, hutaki kumuona endelee kuishi duniani. Bwana asifiwe sana. Wajua, ndio maana wakati mwingine naangalia kwamba hii neema au hii safari ya kwenda mbinguni wakati mwingine sio lele mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine sio nini? Sio lele mama. Umpende adui yako. Leo nikiuliza hapa kila mtu katika maisha yako, sio kila mtu ulimnenea mambo mazuri. Inawezekana hata maombi yako ni kwamba wengine wasiwepo tena duniani. Hiyo sio roho ya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kipande hiki kilichozaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninapoangalia upendo wa Yesu, ninapoangalia upendo wa Yesu alivyotupenda sisi, ni nani leo angesimama? Ni nani leo angesimama aseme kwamba mimi nilikuwa mwema, mimi nilikuwa mwaminifu, mimi nilikuwa mtu mzuri, lakini Yesu alitupenda jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hivi vipande vya tunda la Roho vinatakiwa vijawe na kila mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe vinatakiwa vijawe na kila mtu aliyeokoka. Yaani kama ukiitwa utu wema uwe nao, kama ukiitwa uaminifu uwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ndio ukiwemo fadhili basi uwe nayo. Watu watamani kuyachuma hayo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ina maana sisi tunapokuwepo mahali katikati ya watu wengi, katikati ya watu wasiomjua Mungu, sisi tunatakiwa tuwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunatakiwa tuwe nini? Tuwe nuru. Ionekane Tofauti tulicho nacho. Wokovu sio kuishi tu, yaani sio kuishi tu, yani inaitwa msaragamo, yaani kuishi tu kwa sababu sisi tumeokoka. Hapana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano huu. Mgeni anapotoka nje, anapokuja Tanzania, kuna sheria anapewa za nchi hii. Bwana asifiwe sana. Anatakiwa azifuate. Wakati mwingine hata zile roundabout za barabarani, kwao inawezekana walikuwa wanaenda kulia, huku anaambiwa ni kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na sisi tunapoingia katika ufalme huu, ufalme huu wa Mungu ambao wengi wanautafuta kwa gharama nyingi, lakini wanakosa. Wengi wanatafuta kilichoko huku kwenye wokovu wanakikosa, lakini mimi na wewe tusiolipa chochote tunao huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo yanatakiwa yaonekane kwetu tofauti na wengine wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vichane, ashukuriwe mtumishi wa Mungu baba yetu askofu, ya kwamba ametufafanulia kwa muhtasari kuhusu vichane, lile tunda la Roho akalielezea. Kuna kipindi alipita akaeleza kwamba ni kama vipande vya chungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kila kichane kina umuhimu kwa Mkristo, tena sio Mkristo tu, bali Mkristo aliyempa Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kuwa hujampa Kristo maisha ukawa na hivi vichane vya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo tambua basi, unapokuwepo kwa Yesu kuna mambo ambayo yanatakiwa yaonekane kwako, watu waone furaha ulio nayo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie watu wa Mungu, hii furaha wakati mwingine ninaita ni zawadi, ninaita ni zawadi ambayo Mungu ametukirimia sisi. Iko fikiri ya kuwa na amani ni kuwa na vitu, kuwa na amani ni kuwa na magari. Iko fikiri kuwa na amani ni kuwa na pesa kila mahali, kila mahali una benki, una pesa. Nataka nikwambie, muulize kila tajiri mmoja hadi mwingine kama ana hiyo amani. Ndio maana nikagundua wanaweka mpaka watu wa kupokea simu kwenye maofisi zao, yaani yeye simu isipite kwake kwanza, ipitie kwa huyu hapa, anaitwa nani kwa jina lingine, secretary nini, ili taarifa itakapomfikia bosi iwe kidogo, yule aliyeipokea ameichuja, ameichuja, ameipunguza, ndio ameipeleka. Hataki kusikia direct lile gari ulilolinunua wiki iliyopita limetumbukia wami. Hataki kusikia hiyo, kwa sababu hiyo siyo amani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana amani. Ndio maana Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria nani? Sheria ya Bwana. Haleluya! Watu wa Mungu, niwe sina chochote, lakini furaha ya Roho Mtakatifu inatakiwa iwe ndani yangu. Haleluya! Usisahau unaposalimiana na mtu, onyesha ya kwamba wewe ni full tanki la furaha ya Roho Mtakatifu. Usisalimiane na mtu hivi alafu unaondoka, mjulie hata hali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua, wakati mwingine hata kufanya hii kazi ya Mungu inataka saa ingine kujulia mtu hali. Bwana asifiwe sana. Kama uamini, muulize hata huyo mwanamke Msamaria wakati anakutana na Yesu katika kisima kile.
Mazungumzo, kumjulia hali mwanamke mpaka akagundua ya kwamba ninayesema naye sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayesema naye sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo mazungumzo yako, furaha yako unayoiachilia kwa wengine, wanajua kwamba kuna kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia hata wakigundua furaha ulionayo, usibebe utukufu wa Mungu, sema ni kwa sababu nina Yesu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nina mtoto aliyezaliwa ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko mengi hapa. Kuna maandiko mengi mengi hapa, lakini nieleze kidogo ya kwamba tukiweka tumaini letu kwamba furaha yetu tunaipata aidha kwenye kazi zetu, ndugu yangu, iko siku hiyo kazi itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yetu tukaiweka kwa marafiki zetu, hao marafiki kwa siku wanaweza kutugeuka. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, weka furaha yako kwa Mungu wetu. Weka furaha yako kwa Mungu. Mungu yeye ni wa milele, hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana mwisho. Ndio maana Nabii Isaya anaeleza ya kwamba yeye ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya, asema yeye ni wa milele, asema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa pale, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni wa milele. Kwa hiyo tujikite kuweka furaha yetu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hajawahi kushindwa chochote. Ndio maana hata wakati mwingine daktari anaweza kukupa habari mbaya kwa habari ya afya yako, lakini sio Mungu. Kuna siku moja, kuna daktari mmoja alinichanganya. Nilikuwa nimeshinda kwenye kazi zangu kama kawaida, ikafika saa moja moja kasoro, nikasikia hali mbaya sana. Yaani nikasikia hali mbaya sana kwamba ifike mahali nikae kidogo, nitulie kidogo, ndio nipate nguvu za kuendelea. Nikajisikia vibaya, sijapiga hata simu nyumbani wala wapi. Nikachukua hatua ya kwenda tu, sienda hospitali kubwa, nienda hizo hospitali za mitaani. Nikafika pale niko vibaya. Yule daktari akaanza kuchukua vipimo vyake pale, akaniambia una infection kwenye ini, kwa hiyo nataka nikuandikie barua hapo tena KCMC. Nikamwambia daktari, nilitoka nyumbani nikiwa mzima, nilitoka nyumbani nikiwa mzima, hii hali imetokea tu ghafla. Lakini wajua, ngoja nikwambie kitu, ukiwa na Roho Mtakatifu, yani wewe ni tajiri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunafundishwa huko makanisani, sisi tunafundishwa na watumishi wa Mungu. Ndani yangu nikasema hii ni sauti ya mtu aliyesema hayo, lakini si sauti ya nani? Si sauti ya Mungu. Nikaondoka zangu pale, mpaka leo sijakanyaga huko KCMC. Bwana asifiwe. Mpaka leo nina afya yangu, haijalishi nimekula sijala, nina afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza mambo yote ukimtegemea. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 10. Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 10. Anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi Furaha kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Tunajua kwamba hii ni habari ya watu gani jamani? Hii ni habari ya mamajusi. Kumbuka hao mamajusi sio wa Israeli, sio watumishi wa Mungu. Hawa mamajusi sio wa Israeli. Hawa mamajusi ni wa mbali, lakini walivutwa na habari hii ya kuzaliwa kwa nani? Kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno linatufundisha nini watu wa Mungu? Wajua, hili neno linatufundisha kutuvuta kumwabudu Mungu, kwa habari ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linatuvuta kwa habari ya kumwabudu Mungu. Hawa watu walikuwa wanasikia kwa habari ya kuja kwa Yesu. Ngoja nikwambie jambo hili. Kuna watu hatunao humu ndani, sio Wakristo, lakini nataka nikwambie wanafuatilia habari za Yesu. Sema amen. Wanafuatilia habari za Yesu, wanafuatilia miujiza ya Yesu aliyoifanya. Ndio maana inafika wakati injili yako haiwi na nguvu sana, yaani hupati tabu sana. Injili yako inakuwa inafika wakati ni kama mtu aliyeweka ile dawa, wala wavuvi. Kuna wakati mwingine kuna wavuvi wale wa samaki, anapoona kuna kimto kiko hivi, kuna dawa anaiweka. Ile dawa anapoiweka, wale samaki wanakuwa kama wamelewa, yaani hawana ujanja tena wa kukimbia. Kwa hiyo yule mvuvi anachukua tu anaweka kwenye kikapu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana Yesu, hawajaokoka, lakini nataka nikwambie Mungu anaendelea kuwatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hawa mamajusi, kumbuka, sio Waisraeli, sio Waisraeli, ni wa mashariki ya mbali huko, lakini waliiona ile nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanakutana na malaika anawapa ujumbe. Kilichofuata ukisoma hapa kwenye mstari hapa wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kile ambacho walikuwa wanakifuatilia sasa wanaona kwamba kimetimia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma haya maandiko, kuna maandiko nitakupa hapa ili uweze kuiandika. Mathayo, unaweza kuandika Mathayo tena 28 mstari wa 8. Tunaiona tena furaha, tunaiona furaha tena ikijitokeza hapo kwa wale wamama ambao walifika. Ya tusome Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 8 anasema, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma nyuma kidogo utakuta hawa mama walifika kwenye kaburi mahali ambapo Yesu alizikwa. Walipofika pale walikutana na malaika, akawaambia hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kujifunza ni nini hapa? Anasema kwamba wakawa na furaha kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kufufuka kwa Yesu kukawapa furaha kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi ninaposoma Biblia ninaona kwamba wainjilishaji wa kwanza walikuwa wanawake, si ndio jamani?
Si kweli? Walikuwa wamama. Wamama, jipigeni makofi. Nyie sio mchezo. Ngoja niwatie tu moyo kwamba mnapokuwepo mahali popote kila kitu kinafanyika. Mnapokuwepo kanisani, kanisa linaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Roho Mtakatifu amewaambia, wala sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwenye Biblia mnaitwa jeshi. Wanaume tuliitwa jeshi gani jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikagundua ile furaha ambayo wale mama waliipata pale, ilibidi wasikae pale, wakapiga mbio kwa kina Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama wanashuhudia habari za matendo makuu ya Mungu ambayo yametokea. Petro mwenyewe hakuamini. Wajua Petro angeamini angekaa tu, asingeenda. Lakini kipindi kile pamoja na mavazi yalikuwa sio kama haya tunayovaa, ni mazunguko huko na upepo huyo pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini aligundua kwamba yamkini ile misumari inchi 6 na yale majeraha ambayo alikuwa anayaona kwa Yesu, aligundua kwamba hawezi kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa nani? Mungu ni Mungu, anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hii ni furaha ya watu ambao nao wanapenda mambo ya Mungu. Wanapenda mambo ya Mungu. Wanawake hawa walipenda mambo ya Mungu. Ndio maana hata wakataka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatufundisha kwamba tujitahidi sana kupenda mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi watu wa Mungu kupenda mambo ya Mungu, yatatusaidia na yatatupa furaha katika maisha yetu. Sema amen. Soma tena, andika tena kitabu cha Luka 1:14. Luka 1:14 inasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii ni habari ya ujio wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anaeleza kuja kwake kutakuwa furaha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuja kwake kutakuwa furaha ya wengi. Tunaona Yohana kati ya wanafunzi wa Yesu, Yohana alikuwepo mmojawapo, alikuwa anapenda mambo ya Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ukisoma Biblia vizuri utakuta hawa walikuwa wakikwea. Biblia inasema walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa 9 kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Yohana ni mmoja wapo watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Na lakini hata mimi jamani sinaitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mimi sinampenda Mungu? Kwani ningekataa kuokoka? Si nimeokoka? Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Basi na mimi nampenda Mungu. Jina la Yohana nimelitendea kazi. Lakini sio kabadilishwa jina lako ukaitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Baki na la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baki na la kwako. Lakini hilo la kwako wala la kwangu linaweza lisinisaidie. Jina jema ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunapookoka sisi wote tumebadilishiwa nini? Tumebadilishiwa majina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni maandiko, hayo maandiko yote ambayo ninakutajia hapa ni maandiko ambayo yanaelezea kwa habari ya kipande kile cha tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya muhimu sana. Inawezekana hapa tukaongea kiufupi, lakini utaendelea kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea kuyatafakari na kuangalia kama Biblia yako ni ile ambayo inakupeleka maeneo na maeneo, basi itakusaidia sana. Ukisoma tena kitabu cha Luka 8 mstari wa 13. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 13. Hayo endelea kuyaandika, nikutajie na mengine. Andika tena Yohana 3 mstari wa 30. Yohana 15 mstari wa 11. Yohana 16:20. Yohana 16:22. Matendo ya Mitume 2:46. Matendo 13 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia ujumbe huu katika asubuhi ya leo, jambo la kuzingatia mtu wa Mungu, kipande hiki cha furaha la tunda la Roho Mtakatifu kinahitajika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanahitaji kuchuma kwako. Kama nilivyokuambia kwamba vichane hivi vyote tisa ni muhimu, lakini vyote vinahitajika kwako. Watu wanavihitaji kwako, watu wanahitaji waone hayo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba wakati huu kila mmoja aende mbele za Mungu. Ni maneno machache ambayo nimeyanena katika asubuhi ya leo, lakini nasikia kutetemeka ndani yangu kwa sababu kuna mambo ya muhimu ambayo yameandikwa katika neno la Mungu ya kwamba hayo tunatakiwa tuishi kwayo. Vipande hivi tisa vya Roho Mtakatifu, kikiwepo kipande hiki cha furaha, kumbe ni muhimu sana, kinatakiwa kuonekane kwako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kijae ndani yako wakati huu. Kila mmoja aende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu unatosha. Baba, tumeangalia neno lako linalotoka katika kitabu cha Galatia 5:22 ya kwamba tunda la Roho ni uaminifu, utu wema, fadhili, uaminifu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kumbe haya yanahitajika kuonekana kwetu,